Karibu sana.
I miss your vibe. Oh.
What a long time.
Ah, ah.
Hatujaonana kwa muda sana sana sana, miaka 5.
Miaka mitano since
This was our fifth year.
Jamani,
2019.
Ndo hivyo sasa,
wewe unajua mkisema mitano inakaa ni kama tulimwona kwa serikali yeah, last year. You know.
Kweli ndio hivyo, 2019 ndio tulikuwa naye hapa studio.
ndo hivyo exactly.
Mambo vipi, Muthoni?
Nashukuru, nafurahi kuwaona.
Nimemiss energy yako.
Nimeshukuru kuwa hapa sana. It's long time no see, lakini it's good kuwaona mkiendelea. Show yenu inaenda ikigrow, ubesti yenu pia inaenda ikigrow, we can hear it.
Thank you so much.
So pia mmekuwa kazi
Ndio hivyo sasa.
Wewe mwenyewe unaendeleaje upande wako?
nyinyi. Mi niko fiti. Niko na updates nyingi, sijui tuanze wapi, ni kama gazeti.
Anza pale tuliachia bila mtoto.
Hapo.
Hapo ndo pazuri.
Hapo ndo kwenyewe.
Hapo hapo
Kwanza wanakuita mama nane saizi.
Eh?
wananiita Mama Manjano.
Mama Manjano.
Alo, turmeric.
Anaitwa Manjano
Turmeric ni manjano. Mtoto wa kike ama kiume?
kiume.
Oh, how is life being a mother?
It's different. Imebadilisha sana, but in a positive way.
Yeah?
Kwanza kulikuwa na ile like kuogopa kidogo. Unajua ukiingiza mtoto kwenye dunia, like ina change your timing, your lifestyle, your availability. Kwa hivyo nilikuwa naogopa sana kama itafanya sanaa yangu like si ati ikatishe.
Kwako vitu gani vilibadilika?
Jambo la kwanza ni time. Unajua zamani ulikuwa like naweza fanya kazi yangu ya festivals na incubator mchana, alafu niende studio jioni.
Yep.
Sasa kwenda studio jioni ni kumini nitamiss hiyo evening time na mtoto wangu. So kuna time ambayo imepotea. Nimeona kwamba kuna time imepotea.
Inabidi ukae na mtoto.
Inabidi si hata inanibidi, ninataka mwenyewe. Inabidi by nature, lakini pia mimi mwenyewe nataka.
Ana umri gani mtoto sasa hivi?
Ah?
Ana umri gani?
1.5 years now.
Oh, that's so beautiful.
It's so beautiful. So hiyo imebadilisha sana. And then I think the other part ni on the positive side, imenifanya very focused.
Okay.
Ile time uko nayo sasa lazima ucheze nayo kama cheza kama wewe, so that you can do everything that you need to do. Ndio ikifika family time ni family time. Alafu pia imeleta tu raha kwenye familia. Naona kwamba relationship yangu like na my mom imeimprove kabisa, like kuna ile fulfillment sasa amepata, ndo mtoto wa kwanza grandchild kwa familia yetu.
Ah.
So kuna ile like ile love, ile naona kama mume wangu kama ameongezeka.
Oh.
I don't know how to explain it.
Imembeba. Unamsikia? Ako deep.
Yaani hata kuelezea inakuwa shida.
Ako deep.
Yeah.
Blankets and wine came back.
We came back after the pandemic.
Yes. Hey.
Mbona so far tushafanya mbili tayari this year.
Tatu. This year tumefanya mbili.
This year. Yes.
Tulianzishaga last year December.
Yeah.
Na niwaambie kweli, hiyo ya December nilikuwa na feel kama fresher. It felt like starting again.
Oh. Baada ya kukaa muda mrefu bila kufanya.
Because tulifanya ya mwisho January 2020, 2020, alafu wakafunga, si ndio?
Oh.
Walifunga for pandemic in March. So kutoka March hatujafanya, sisi hatukujaribu kufanya hizo za chini ya maji. I know some people were doing that. Sisi tuliona like, yeah, just accept the situation.
Mheshimu. Yeah.
So ilikuwa, it was difficult, wacha niseme hivyo, kuanzisha last year December, like mentally. But sasa tumepata rhythm. I guess mliona, mmetuona, mnaona sifa zetu.
Tuliona cause
Na this time ulifanya pia sehemu tofauti kwa sababu kwa tumezoea mara nyingi inafanyika Carnival, lakini this time ilikuwa Kasa.
Sasa tumefanya Kasarani, three of them, na tutakuwa Kasarani for the whole year. Kusema ukweli, kama event producer, that's an excellent venue. Ni ngumu, hakuna kama hiyo. Ni ngumu kuargue na hiyo venue.
Mara ya mwisho niliacha pia ulikuwa was somebody had brought the franchise ama it was you still you doing in Uganda?
It's us, we are doing in Uganda. So Uganda pia tumeendeleza, tulirudi pia after pandemic, na sasa tunarudi Rwanda.
Nice.
So tumekuwa kazi pia, naweza sema we are on the path of recovery.
Okay.
Na nashukuru kwamba watu bado wanataka kufanya ile kitu. Pia tumerudi na motisha ingine ambayo haikuaga before. It's like sasa hiyo pandemic imetuonyesha kwamba mambo yanaweza badilika, like total life change. So now we are finding it so precious to have the opportunity to do ile kitu tunapenda.
Okay. Aha. Hii Muthoni ulikuwa na kina nani?
Downtown nilikuwa na BN, na Polycarp, na Chimano, na Savara, Sauti Sol, ndo wao.
Nasikia sauti. Sauti Sol.
Hii project tumeitoa katika pandemic na nilisikia vibaya sana kwamba sikuwa na wakati wa kuja kufanya ile promotion because tumetoa pandemic, nilikuwa mjamzito.
Kuipromote. I saw that.
Yeah, so singetoka kufanya promotion wakati huo bado hatukuwa tumeambiwa kama mama wajawazito wanaweza pata ile vaccine, unakumbuka?
I was pregnant at the same time.
Aha!
I have a You don't know I have a COVID baby?
Ah! No, I didn't know you have a COVID baby, Mwende.
I have a COVID baby. He's 2 years. Hello.
Hey!
Clemo, sasa hapa shauri yako.
Ah, nasikizia hii. Nasikia nyuma petiana
Clemo, na nyiwe na kwako kuliendaje kwako?
Ati unasikia nini?
kwangu kwangu ni shamba.
Mbona una COVID baby? Uko out of fashion.
Ati na uchumi niacheni.
Au kuaga busy wewe? Kumbe ulikuwa unafanya nini pandemic wewe?
Niko kazini. Sasa unajua kupia ako likizo hiyo time.
Nini? Nani?
Alikuwaga likizo wewe.
Sasa
Mimi, I was away for 4 months.
Aha.
kabidi hata mimi nishikilie.
Got you.
Oh.
Oh, that's not why he's trying to claim. Alikuwaga busy.
Oh!
Akifanya you know what, kwa alikuwa kazini. Sawa.
Maneno.
If you say so.
Nakuuliza, ilifanyaje project now that ukupata nafasi ya kuipromote?
So ilifanya vizuri but haikufanya exactly venye nilikuwa nataka. So nataka tu kwanza nimalize kurelease Raha, nirudie kwenye ile project.
Okay, all right.
Sababu nimekuwa nikijiambia hivi, unajua ukitoa kitu and then it doesn't work the way unataka iwork. Kama wasanii tuna feel like, oh, ni kama nimefail, sasa wakati umenipita. But nilikuwa naona interview ya msanii mkubwa sana kutoka America and it's like, bro, umeweka time, effort, money kutengeneza your product. Nyimbo haina, sio kama cabbage ati inaenda usipokula within one week imeoza. Mziki mtamu at any time, and it's true. Hata ukiona kama tuseme Wakadinali, Gari Nenge, that came 2 years, imeblow 2 years after wamesha release ile nyimbo. So ni kujikumbusha kwamba just because it didn't take off wakati ambao ulikuwa unataka, si kusema kwamba imeisha. Just rudi kwenye drawing board.
Ni project gani ambazo zingine uliitoa wakati uko likizo useme?
Hiyo sana sana inaitwa River, ilikuwa na nyimbo, iko na, yeah, it's a whole album.
It was a whole album.
Oh, yeah.
Iko na nyimbo kali, iko na hii Love Potion, iko na African Fever, Link Up, yani nyimbo kali kali ambazo zilikuwa nafaa kutembea sana.
Aha. Aha.
Lakini ukweli ni kwamba promotion, you had to put yourself in public places. Kuna ile time walikuwa wanatuambia actually kulikuwa na wamama wengi sana wajawazito walikufa juu ya COVID.
Yep.
So daktari wangu akaniambia, tuliza madam, tuliza boli, utapromote baadaye.
Tuliza boli.
Alafu mtu akishazaliwa, please, mnaelewa tu ile vibe, lazima kwanza tule and then
Bas.
Ah, ndo kutoa album pia ina cost sana.
sana.
Kwako ilikupatia hasara ama ilikuwa tu sawa?
Definitely. Okay, I couldn't patia hasara to the extent that kunazo fedha tulikuwa tumepata pale from grants, tunaandika proposals, tunapewa na wadhamini, but zetu ambazo tuliingiza kwenye project hatujawahi pata.
Aha. Aha. Mliwekeza pale. Aha.
So yeah, because pia tu kwenda touring, because it was like, okay, au kufanya promotion but uwe tayari kwenda touring.
Hamjairudisha. Aha.
You're saying things that I've never heard other people tell me. Kwa mfano, grants. People are asking for grants, artists asking for grants and actually, investing in projects. Ningependa kujua hiyo, how does it actually work? Kwa sababu pia kwa faida ya wasanii wengine ambao wanasikiliza hii show. I like Muthoni's brain. Hii brain yake huyu mdema.
Ndio hivyo.
Biashara.
Inakuwaga very, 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 very.
But it's over now. Yote tume overcome.
Brand new.
Yes. Hiyo ndo mpya.
Inaitwa Raha.
Sijui ama ni vile napenda huo ujumbe. Huo ujumbe unajua unaniendea mimi na binafsi yako.
Ah, unakugusa.
Hizi ndo zile siku tuliomba. Ndio zile siku jamani.
Ndo hizi.
Kuna kitu kinalia hapo nyuma. Hiyo ni
Nyatiti.
Ndo hiyo inaitwa Orutu.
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 Somebody played it in the studio mki ninio?
Yeah. Tulichukua sample ya Orutu player.
Okay.
Kwetu ilikuwa muhimu sana kwamba now it's time to export Kenyan sounds pia to the world.
To the world. Niambia kama si raha. Wewe mwenyewe ukisema umeonaje wewe?
Ni raha nzuri jamani. Nzuri sana. Nzuri sana.
Very beautiful tune.
Alafu yaani hata pia production yenyewe inapendeza pia.
Huyu kazi zake bwana. Yaani kama yani mwambele mbele huko.
Mbele mbele. Na yeye mwenyewe pia amehusika kwenye production pia.
Co-produce.
Nimekuwa produce mimi sasa nimeingia katika production pia.
Aha. Oh.
Tumeproduce na Dili hii nyimbo. Nisema zima tufanye kitu ambacho international but ni chetu. Like tumemix pale reggaeton, tumemix kapuka, tukamix kwaito kidogo,
Mhm. Mhm.
Yes.
Mhm.
alafu tukaweka ujaluo.
Hapo sasa.
Sasa hapo ndo inaitwa nini ile
Kuna ile Orutu hiyo tururururururu But pia ukisikia ile percussion inacheza pale nyuma, ile tingilingilingilingi tingiling, tumetoa katika Ohangla music.
Umehusika. Nasema la kwanza kwenye ngoma zako vitu kama hivyo kufanyika. Kitu gani kinakuvutia kwa hizi ladha za Kiafrika hizi?
Manake yeye mwenyewe jina lake hiyo Drama ni kwa sababu alikuwa anapiga zile
Ndio hiyo.
Drama.
Ndio hivyo.
ngoma zile.
Mimi naona kwamba sisi ndio tunakuaga na source, na source ya Waafrika inakuanga katika hiyo tradition yetu. Lakini kwa wakati ambapo tuliingia mziki hatukuwa tumejielewa, tulikuwa tunajitafuta sana. Na vitu ambavyo tuligrow tukisikia kwenye hip hop, kwenye R&B ambazo bado napenda sana. Lakini sasa nasema Africa first mimi.
Okay. Ni ngoma ambayo amemhusisha Mayonde, umemhusisha Polaris ambao ulikuwa uje nao leo studio.
Walikuwa waje.
Lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu.
Ndio hivyo sasa.
You have done two songs together with these particular people. Kwa sababu ipi?
Kwa sababu hivi 2019 ikienda kuisha, nikaanzisha kitu kinaitwa Perform Music Incubator, ambayo ni training ya wasanii, artist managers, publicist, event producer. Hatuwezi tengeneza industry bila watu ambao wanajua kazi. Na ukweli ni kwamba in Kenya wengi wetu ambao tuko kwenye industry tumejifundisha tu, which is okay.
Self-taught, yeah.
Lakini inafika pahali ambapo you need to level up. Lazima sasa to come to the next level. Lazima kuingia some training ya kuelewa ile biashara ya sanaa kabisa ndo kusema nini. So basi tukafungua application, wasanii, managers, publicists, event producers, sound engineers, lighting engineers waka apply. Ndo vile sasa Polaris na Mayonde wakaingia kwenye program. So katika hii program tunasaidia wasanii kurecord muziki na kuput out the music, kucommercialize hizo brands, hizo sasa wasanii wawe brand kabisa. Pale kuna manager anafanyiwa training, publicist kama huyu ambaye tumekuja naye kwenye studio anafanya training.
Mwanafunzi huyo.
Ehe. So wanafanya real life, sio tu kusema kwenye class, nifanya the practical.
So kina mama ndio wanahusika kama walimu pia, wasanii.
Wasanii sasa wao ni wasanii, wao ni wasanii katika program.
All right.
So tumefinance kutengeneza mziki, basi na mimi nikasema pia niimbe na wao.
All right, fantastic. Muthoni Drummer Queen is in the house, ladies and gentlemen. Tuna story nyingi tu bado. This is the brand new tune inaitwa Raha ambayo inapatikana wapi na wapi?
Raha inapatikana kila mahali. Kwanza sasa ingieni pale YouTube mpate ile concept yetu ya lyric video, tumefanya reels. Mnaingia kwa simu, unatafuta siku zako zote za raha, unaweka kwenye reel, unaweka mziki, unaweka moja kwa moja kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye TikTok, mahali popote ambapo uko mziki wetu uko.
Okay. Nilikuwa napitia kwenye comments, actually I was just opening your music around here kwenye YouTube, nikaona comments, mtu akawa anasema kwamba this is Africa's most underrated female artist. I'm so sure hivi ni vitu ambavyo umeviona.
Kwa kweli nasikiaga sana.
We ni mkali sana. We ni mkali tu sana kimziki, ngoma zako ni kali. Ila naonaga ni kama I tend to concur, I mean, kukubaliana na huyu mtu. Upatii nafasi jinsi inavyostahili. Unafikiri what is the problem? What is not happening?
Ninaweza taka kwanza mnieleze gumzo mtaani, because hata kuna siku nimeulizaga watu kwenye Instagram yangu. Ehe, sasa mimi kazi yangu kama msanii ni kutoa mziki, si ndio? Na kufanya bidii ya promotion. Mtu wa kunirate ni nani? Ni mimi najirate ama ni nyinyi mnanirate?
Mashabiki nadhani kama sijakosea ama?
Basi ndo hivyo, that's what I think. Kwa hivyo mkisema niko underrated, ni kusema nifanye nini ndio niache kukuwa underrated?
Mimi mwenyewe binafsi, wewe unajua mimi ni tuanze na hapa.
Naomba maoni. Wewe ni shabiki, nakutambua, nakutambua, nakutambua Mwende.
Mimi ni shabiki wako sana. Nashangaa kwa watu wengine mbona mko mashabiki wake? But while we are on that conversation, kwa sababu naye kwenye media tu akianza atapiga. Atapiga.
Kama ni kazi pia kuachia na achia.
Ama jamani target audience sisi kama Kenya kama tumuelewi.
Kama tumuelewi.
Ushajaribu kwenda mataifa mengine na ukafanya media tour?
Bas sasa nikiwa mataifa mengine sinaga hizi shida. That's what I'm saying.
Mwanzo
Oh.
akienda majuu,
Nikiwa France, nikiwa Switzerland, nikiwa Canada, sinaga hizi za underrated.
mambo yako yanakwendea.
Nakwanga tu like msanii umefanya bidii, karibu.
Basi mimi naona.
Ikifika Kenya ndio mnaniambiaga underrated, piga mziki na watu wa Gengeton. Ambao sikatai, naweza piga mziki na watu wa Gengeton, but like
I think when they mean underrated, they don't mean necessarily that you're not good. They feel like you're so good, but people, yes, I feel that's what they mean.
yeah. I should be further. More people should know me. Aya basi. Watu wa Wash Wash wanipatie pesa tufanye promotion.
Ama
Tuingie katika nchi kama
Ama labda pia Muthoni, ama labda pia Muthoni yuko kwenye biashara sana.
Clemo unasemaje?
Huu muziki tu wewe nitachua muziki kama mtasikia sikizeni, lakini
Oh!
msikizi tukisonga.
acha mimi nifanye biashara zangu.
Wewe na uko kwenye Blankets and Wine sana pia wewe.
Unaona, kwa sababu Ukimtaja utasikia tu watu wanafikiria Blanket and Wine.
Ehe.
Yeah.
Sasa nataka nifanye jitihada sana. Between now and the end of next year mtakuwa tu mkijua mziki mpaka mtasahau kulikuwaga na kitu kama Blankets and Wine.
Yeah. Okay. All right.
Tukubaliane.
Sawa.
Fans in the comment section.
Leo tarehe 17 mwezi wa 7 2023.
Ndio hivyo sasa.
Mmesikia?
But also go show her some love kwenye YouTube, kwenye hizo ni digital platforms, which are what?
Yes. Tuko YouTube, Wakenya tunapenda mziki YouTube, tukubaliane. But tuko kila mahali, Spotify, Apple Music, Deezer, Boomplay, anywhere pahali unasikiliza music, Amazon Music. Pengine tu za pirates ndio hatuko.
Huwezi jua.
Na sasa tumeleta mziki katika Radio Maisha. So msikilize Radio Maisha kwa makini tafadhali, muagize mziki, mziki uingie katika chat.
Namuitishe pia.
Ndio hivyo sasa.
Unaongelea story ya grants. Labda kwa msanii ambaye anasikia anashangaa anaongelea vitu gani, mueleze tu.
Ehe. Grant ndo kusema nini?
Yeah.
Bana.
Ehe.
Ni nini haswa?
Sasa kusema hivi, kuna kuanga na wadhamini ambao wanapeana pesa za bure taslim za bure
Yep. Pesa za bure. Aha.
Hapa Kenya hii.
sio loan.
Kenya hii yetu.
Kenya yetu.
Ala.
Hata hii project ya Perform Music Incubator tumepewa grant.
Na nani huyu?
Tumepewa grant na the European Union.
Of course.
Oh.
Ehe. Mwende was like, na nimuone huyo,
Aha.
Nilikuwa na kungoja sana.
nione picha.
Niliji wako tu.
Ehe, so wanatoa uthamini kwa wasanii kwa sababu jambo la kwanza watu wengi sana wanaelewa kwamba sanaa lazima kwanza uinvest sana kabla ianze kutoa. Kwa hivyo kupatia msanii loan, especially pale mwanzoni, utakuwa umemkata miguu kabisa.
Namtesa. Aha.
So tuna apply. So ni kuwa makini, unakuwa makini, unatafuta artist loan, creative sector grant, atafuta kitu inaitwa grant, creative sector grant.
Okay.
Hata leo nimetumia message nyingine na rafiki yangu, ameniambia kuna grant ya between 100 and 500K.
Really?
Unaweza fanya collaboration grant. Hiyo grant inakuja mara mbili, unafanya collaboration ama uko na project unataka kumaliza project in the creative sector, na sana sana mziki.
Na ya kuna
So what I found kwamba pengine ni kama life, ukisha focus, ukianza kutafuta grant, utaanza kuzipataga like, pia ni algorithm inaanza tu kutumia like information ukishasema tunatafuta grant. But naambia watu waangalie sana, kunayo inaitwa Ignite Culture Fund, na ni grant kubwa, inatoa like €180,000, like that's like 23 million Kenyan shillings.
Okay. Oh.
Unaweza fanya kitu kikubwa, but si lazima uapply grant kubwa kama hiyo.
Na ni pesa unaopewa na hakuna kurejesha, bora tu uoneshe kazi zile ambayo umefanya.
Lazima ufanye ile kazi ambayo umefanya na unafanya ile na pia wanafanya training ya kuripoti kwa mfano, because pia sanaa tunajua mambo mengi, but mambo mengi ya biashara like reporting, how do you do ile report, financial reporting, wanafanya ile training. Kwa hivyo mi naweza encourage sana tukuwe na hiyo bidii kama wasanii. Ingia pale, but pia ingia pale Google, tafuteni
Wasichukue wanunue nguo,
Chukua nunue gari.
grants, kunazo
nunue gari, waanze kuflosia kwa mtandao.
hata ile YouTube pia wanatoaga grant ya black creators, YouTube creators, akina Miss Mandi wamepata hizo grants na wanafanya vitu vikubwa na zile grants.
Okay, fantastic.
Bidii tu yako ya kufanya research ndo itakupeleka mbele.
I like that. Researcher.
Research.
Now, speaking about research, tukirudi nao kwenye project ya Blankets and Wine.
Ehe.
Tumeona events nyingi zikifanywa pia hapa nchini Kenya. Na mara kwa mara tumekutana na issues za promoters. Tujaiona hii, sijawahi sikia unless ulizima chini ya maji.
Msanii amelalamika.
Hey, na umeleta watu wakubwa, umeleta kina Koffi Olomide. Like you brought every big person. Ama ilikuwa ile ingine ilikuwa ya Koroga.
Sisi hatujaleta hiyo, ni Koroga.
Ilikuwa ni Koroga, sorry.
Sisi hatujaleta Koffi.
Lakini umeleta watu wazito wazito.
Tumeleta wazana kutoka many places.
Yes, huwa unaweka mikakati kama gani ambayo pia watu other young promoters, and the event curators wanaweza kujifunza?
Okay, wacha niseme na sijigambi.
No, sema ile iko.
But chema cha jiuza.
Kibaya cha jitengeza.
But I think the main thing ambayo imefanya tofauti between Blankets na shows nyingine ni kwamba ni mwanasanii mimi mwenyewe as an artist ndio niko center ya kupanga. So kwanza nafikiria sana like an artist, maslahi ya artist ni nini. Niko pia na ile exposure sana, nimetravel, nimetour at a very high level, so ninaelewa ile treatment ya msanii, payment methods. So kwangu mimi nakwanga nimejiwekea ile standard. Si ati kwamba kuna mtu ananiangalia ati ufanye. Unajua biashara ni kujituma, but I feel like kuna zile levels ambazo tunaweza set Na ikuwe hiyo ndio standard ya industry. So we don't even think of ourselves as promoters. Kwa kweli sisi hatujifikirii kama promoter wa show, tunafikiria sisi ni producer wa show. So how do you produce an experience? Lazima ufikirie every group, unafikiria kwa wasanii, unawapanga kutoka mwanzo hadi mwisho. Then you come to the next level, unasema audience, unagawanyisha audience. Kuna part ya audience ni family, unafikiria mambo yao yote kutoka kuingia, food, toilets za watoto, ile area yao, mnamaliza. Then you think of the rest of the general audience, then you think of your corporate partners, then unafikiria vendors. Unaenda ukifanya segmentation, unafikiria kila mtu na shida zake, una solve in a very unique way. Mtu ambaye amekuja kuuza, I don't know, let's say fashion kwenye ile event, ako na shida tofauti na mtu ambaye amekuja Totally different.
Kuuza chakula, say, for example.
The audience is the same, so how do you make sure that umempresent kwa ile njia ambayo itasaidia mtu ambaye amekuja kwenye ile event afanye discovery na apate kununua? So there's a lot of thinking. Kitu kingine I think pia kimetufanya tuwe tofauti, tuna vision kubwa sana. Sisi tukiangalia kwenye dunia tunaona kampuni kama Live Nation ambazo zinafanya like international touring. Unaona mtu kama Beyonce hajipangii ile show, anapangiwa na Live Nation, wanaenda wana book stadiums across the world, unafikiria logistics.
Everything.
So tuko na hiyo big vision that tutengeneze kitu ambacho kitakuwa global, kitasaidia mziki wa East Africa to cross to the rest of the world and for the rest of the world to discover us. So because kuna ile vision, hakuna ile tamaa, niseme ile like umgonge msanii hapa, ukule kidogo hapa, ukanyagie sijui payment ya electrician. Like hatuna ile tamaa. Like huwezi kuwa na long vision na uwe na tamaa. Tamaa lazima itakukata miguu.
Okay, I love that.
You see? Yeah, so kuna ile vision pia. And I think the last thing for me ni ile impact. Nataka kwamba nikiona watu kama, like, I don't know, Oprah Winfrey in the world, ama I don't know, I know it sounds crazy, but even like Michelle Obama, like wamekuwa na impact.
No, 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 no.
Like wakiondoka hapa, we'll be able to tell a story, like look at the real life wamebadilisha. So nina ile desire pia tukitumia Blankets and Wine to have a real impact for artists, for all the entrepreneurs wanaingia katika ile environment, sponsors.
Nani unatamani sana kumleta kwenye Blankets and Wine duniani?
Ah, yeah. It's interesting because kwanza this year mi natamani tu wa Kenya, like nimefall katika ile pandemic, artists walikuwa very creative.
Who?
Sijui kama mliona akina Bensoul, Quarantunes, nini, wasanii wamejituma sana. So kwangu ninaona like ile kitu tunakuaga sometimes in Kenya ni hatujajiaminia sana. Tunajipenda, lakini we are always looking like, oh, but Watanzania wanafanya nini? Oh, Wanigeria wanafanya nini? Na ukiona hao watu ambao wanavuma sana, like Nigeria now, Afrobeats imetake the world by storm. Tuseme ukweli kwamba tungewahi kufikiria that black American rappers wanajaribu kukuja kumake Afrobeats.
Wanatamani kuwa wa Nigeria.
Walai singewahi fikiria kwamba P Diddy anaweza kuwa akishout kwa nyimbo ya Burna Boy. Sikujuaga kwamba hiyo ni kitu inaweza fanyika. You see what I mean? So ni kitu ambacho mi na learn kama mtu in entertainment, watu wenu ndio wanawapenda. Wa Nigeria kwanza ndio wamependa wasanii wao, wakapromote kwa Wanigeria Wanaoishi London.
Mzee nyumbani.
Wale wa London wakachukulia ile mwito, wakapush push, sasa ndio wamepush hadi wameingia America. So kwangu mi naona that's something to learn. Hata ukiangalia Tanzania, wasanii wa Tanzania wanapenda Watanzania kishenzi.
Ametumia hiyo neno.
Wasanii wa Uganda,
Point ifike.
Kishenzi.
Yeah, like it's crazy. No, honestly, ukiona venye like it's true love, like ni kama venye tunapenda politicians Kenya.
True, yeah, I agree.
Kenya tunapenda politicians hivyo. Kama tungependa wasanii venye tunapenda politicians.
I like that. I like that.
Yani ile unakufa na Bien, Bien ni wako, utamtukana mtu, like utampa hela zako, utampatia ile love. So I think that's ile kitu tunajaribu kubadilisha sana this year in using our platform. We are saying Kenya first.
Okay.
Hapa Kenya saizi nani unamsikia sana? Wasanii kama watatu.
Kila mtu kwanza namrank Bensoul vibaya, vishenzi.
Videadly.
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 Napenda msanii ambaye anajua kuandika different feelings. Anaweza andika mapenzi, anaandika club, anaandika gratitude, like ana ile range kama msanii, because pia kama binadamu unakuanga na range of emotions, sio kila siku happy, pia kuna ile siku unalia. So msanii ambaye anaweza kukusaidia to go through all your emotions. So Bensoul namrank sana. Aya, msanii mwingine na rank sana Blinky Bill, rafiki yangu wa miaka mingi, producer Blinky Bill anavuma kila mahali, anatengenezea Like such big artist in production, Blinky Bill. I think huyu ataandikwa sana. Tukisha in life mtamwandika sana.
Tamuongelea sana.
Ah, aya, pia nimerank Mandi sana sana sana. Napenda kwamba Mandi ameingia Gengetone na miguu miwili. Unapologetic. Napenda msichana ambaye ako very unapologetic, very hardworking. Ako na a very good head on her shoulder. Mkiona Mandi, msione tu Mandi hivi, that's a very smart young woman. Na naona kwamba akiendelea na ile bidii, consistency pia, naona Mandi pia akikuwa very big global star.
All right.
So those are just top three, but wako wengi ambao ninawapenda.
And of course we see them kwenye show zako ukiwa unafanya nao kazi pamoja.
Ndo hizo.
Now, waambie kule wanaweza kukupata.
No, naomba mnipate kwenye mtandao, kwenye Instagram najiita Muthoni Drummer Queen, kwenye Facebook Muthoni Drummer Queen, nakuaga huko sana sana sana. Pia niko pale Twitter @MuthoniDQ. Tupatane, na pia YouTube niko, bas tupatane kule.
Tuko mbele pamoja, Muthoni. We wish you all the very best.
Thank you.
Shukran kwa kuja.
Yes, we look forward to having you next time.
Nashukuru sana kuwa hapa na kuwaona baada ya muda mrefu. Tuzidi.
Tuzidi tena sana.